This is Josh Friedman in Dar es Salaam, Tanzania. I am in Uhuru Stadium, where the body of Tanzanian President John Pombe Magufuli is lying in state, and Tanzanians are paying their respects. The death of President Magufuli, who was 61 years old, was announced Wednesday night. Today is Saturday, March 20th, and Magufuli's body will be available for viewing and for Tanzanians to pay their respects for much of this weekend before traveling around the country and ending with a burial next week. The death of Magufuli has come as a major shock for many people in this country, even though Magufuli had been missing or had not appeared in public for multiple weeks leading up to the announcement of his death Wednesday night. And I'm going to try to get some reaction from locals to the death of Magufuli. And here you can take a look around the stadium where people are queued up, waiting to view the body and pay their respects, and likewise there are people in and around the stadium as they mourn the death of Magufuli. What are your thoughts about the death of President John Pombe Magufuli? What does this mean to you?
Yaani kwako ina ukubwa kiasi gani na uzito kiasi gani kifo cha Magufuli, na ulikuwa unategemea nini labda ameondoka mapema au la?
Kwangu nimekupokea kwa uzito mkubwa kwa sababu alikuwa kiongozi mahiri. Anajali watu walionacho na wasionacho, hasa tusiokuwa nacho, wanyonge sana sana sana, na hicho ndio kitatuumiza.
Wanyonge.
Na tunalia kulia, sio kwamba tunalia kwa sababu amekufa. Kufa kila mtu anakufa, ila tunalia kwa uchungu kwa sababu tunajiuliza, tulitegemea tutakuwa naye mpaka muda wake ufike. Nafikiri yale malengo yetu ambayo angesimamia tuyamalize, lakini imekatika ghafla. Huo ndio uchungu mkubwa Tanzania kwa hali ya chini, tunaulilia uongozi wake umekatika ghafla, hatukutegemea. Unaona? Kwa hiyo mambo mengi tunajiuliza, sijui itakuwaje, hatuelewi. Huo ndio uchungu ambao tulikuwa nao. Binafsi nimeumia sana, tena nimeumia mno. Nimefiwa na wazazi, lakini nahisi kama vile ndio, yani sijui msiba umenigusa vipi, yani sielewi. Hiyo ndio hali halisi.
She was saying that she was all of the Tanzanians was believed in Magufuli. We trusted him, we loved him so much, so early to him to pass away and all that. So in Tanzanian, we are so sad for that. We believed in him. We hope that everything he did, we will continue that. Yeah.
What do you think his big accomplishments were? And how do you feel about how maybe he was for poor people or handling corruption? Just what do you think about what he did as president and his accomplishments?
Okay, anasema unaonaje, ulikuwa unaonaje utawala wa Magufuli? Alikuwa ni mtu ambaye anadili na watu wanyonge au anakomesha ufisadi au ni namna nyingine yoyote? Utendaji wake wa kazi ulikuwaje kipindi cha uhai wake?
Kipindi cha uhai wa Mheshimiwa Rais Magufuli, kwanza alipoishika nchi, cha kwanza aliangalia ufisadi, kwa sababu ufisadi ni kila kitu. Huwezi ukaendesha nchi bila pesa. Kwa ufisadi alipambana nao sana. Alipopata njia za kudhibiti ni mwanya mwanya ule wa mapato kupotea potea hofu. Sasa ndio kile kipato akatuangalia sana watu wa hali ya chini, kwamba watu wa chini wanatakiwa wahudumiwe kivipi. Na baadhi ya huduma ambazo tulikuwa tumezipoteza muda mrefu kutufikia sisi watu wa hali ya chini. Lakini utawala wake zile huduma amepambana mpaka mtu wa chini kabisa anapata huduma. Unaona? Na anasikilizwa popote pale. Wakati unaweza zamani unaenda ukaenda sehemu ukarudishwa hata mara 1000, jambo lako bado halijasikika. Lakini utawala wake amefanya, unaona? Watu tukawa tunaheshimiana, sheria ilisimama.
Kila mtu aliishi kwa sheria. Umeona kwamba nikifanya hivi sheria itani. Kwa hiyo alifanya vitu ambavyo kisheria hakuna aliyemuonea. Ukifanya jambo lako la upuuzi basi umejionea mwenyewe, lakini sio yeye. Hayo ndio.
Okay, she said that Magufuli, first of all, he was dealing with corruption in the government and hospitals and all communities things. He was dealing so, so good, and he was better for the poor people and the corruption in the government. So he was good. We will miss him so much. Yeah, that's all.
My condolences about the death of President Magufuli. What are your thoughts on his death and what does this moment mean to you?
Kuhusu kifo cha Rais Magufuli, nini maono yako hasa na umechukuliaje hicho kifo baada ya kukisikia kwa mara ya kwanza?
Baada ya kukisikia hicho kifo, kwa kweli roho imeniuma sana na nimeumia sana. Na sababu ya kuumia, kwanza rais wetu, pili mwanadamu mwenzetu, na tumeishi naye katika uongozi wake kwa amani na mafanikio. Na kwenye mafanikio hayo hayo, mimi na watoto wangu, mimi kama mimi binafsi na watoto wangu wanaumwa na wanasoma. Kwa hiyo kwenye kusoma kwanza pia nashukuru Mungu kwa sababu alitoa elimu bure, elimu ya awali, na nao hao wanafunzi wa awali wanasoma. Naye mwanafunzi wa sekondari natoka aanze mpaka sasa hivi kamaliza form 4 pia sijalipia kitu. Kwa mara nimeumia pia kwa sababu watoto bado nao na sijajua uongozi unaofuata itakuwaje. Kwa maana kuumia ni lazima sana na sana kabisa.
It was so painful to hear that President Magufuli is already passed away. And secondly, he was so good. He was dealing with education free for all of the students. They was going to school for free. And almost everything he did, it was good for the poor people. So it was so sad for that. And it was so, so sad for that. And we don't know what next. So maybe our president will never do the same as Magufuli did. Yeah, so.
After Magufuli's death, how do you think the country will move forward? And maybe do you have any thoughts about the new president?
Okay, anasema unafikiriaje baada ya kifo chake mambo aliyoyafanya yataendelea au la, nchi itakuwa kwenye kipengele gani kwa rais atakayekuja? Atafanya kama Magufuli alivyofanya au ndo mambo yamekwama?
Kwa kuwa nchi yetu ni wamoja, japo katika nyumba hakukosekani kombe kugongana, lakini naamini ni wamoja na naamini Magufuli ameacha watu. Alikuwa anashirikiana nao vizuri kikazi, kimipango na kiutekelezaji. Kwa hiyo naamini sina shaka hao walioachwa, kwa sababu wanaangaliwa na Watanzania, je, itakuwaje? Watafanya nini? Sasa naamini watasimama imara ili mambo yaendelee. Hilo naamini.
Okay, she was saying that he believed in Magufuli and believed in so much, and she still believe in the new president. She will do better, better with the same what Magufuli as president. So we are still so sad, but we believe our leaders, remaining leaders in here, they will do the same as Magufuli did.